Umeshacheza sana michuano mikubwa, umeshacheza katika timu ya taifa na wewe bado una rekodi ya kuwa na magoli mengi zaidi, bado una rekodi ambayo inaishi ndani ya timu ya taifa. Leo umekuja kutazama mchezo kati ya Taifa Stars dhidi ya Morocco katika dimba la Stade Laurent Pokou. Unaweza ukazungumza nini kwa wachezaji hasa kwa sababu umewahi kutumia hizo
Kwa sababu mchezo wa leo ni mgumu na ndio mchezo wa kwanza, kwa hiyo na imani kwamba focus ya wachezaji wote ipo vizuri, kwa sababu mechi ya kwanza ukipoteza pia inakuwa ni mbaya katika upande wao, lakini na imani kwa kila mtu ambaye amesajiliwa katika muda huu ataweza kufanya vizuri.
Hmm? Mike. Kupata mwaliko kwenye michuano hii ya AFCON hasa kwenye mechi kama hizi, unajisikiaje kwanza kama Mtanzania?
Ni kitu kikubwa sana kwangu mimi na kwa familia yangu na pia kiujumla kwa Tanzania kuweza kutoka mtu mmoja kuja kuwakilisha CAF. Kwa hiyo pia nashukuru sana CAF kwa kuweza kuona mchezo wangu.
Kwa kikosi chetu, lipi neno lako hasa kwenye mchezo wa leo?
Tuingie kwa kuheshimu, lakini tutafute ushindi kipindi cha kwanza.
Nafasi ya kushinda unaipa asilimia ngapi Tanzania?
Nafasi ya kushinda ipo kubwa kwa sababu Morocco watakuja na nafasi kwamba kujua kwamba mechi ya mwisho waliweza kutufunga, kwa hiyo wana matokeo mkononi, lakini sisi tunakuja kuonyesha katika uwanja.
Mwisho kabisa kwenye kundi inaonekana kwamba Morocco tayari imepewa nafasi kubwa ya kushinda, lakini pia Tanzania imepewa nafasi ndogo sana ya kuweza kupita katika hatua ya 16 bora. Kitu gani ambacho unaweza ukaambia wachezaji watumie hii mentality kwa upande gani?
Hayo ni